Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika ibada ya asubuhi ya Anza Siku na Bwana inayokuja kwako na mimi Pastor Myamba. Na leo nataka twende tukaombe juu ya kitu muhimu sana tunapoianza asubuhi yetu siku ya leo. Na kabla sijaenda kuomba, natamani uelewe kitu gani kilitokea katika bustani ya Eden. Mara nyingi sana huwa tunaangalia kwa bidii sana upande ambao shetani alipoingia katika ile bustani kupitia Adam na Hawa, alipoteza mahusiano ya Mungu na watu wake, yani na Adam na Hawa. Lakini kikubwa zaidi, alipoteza na ile hali ya umiliki na utawala ambao Mungu aliiachilia kwa mwanadamu, ama kwa lugha nyingine aliiba na ule mpango wa kwanza wa Mungu kwa wanadamu. Kwa hiyo ghafla wanadamu tukaanza kuishi nje ya mpango wa kwanza wa Mungu. Tunaona maandiko yanaeleza jinsi ambavyo Mungu alivyokuwa akipanga kwa habari ya mwanadamu. Kulikuwa kuna nini humo ndani katika mpango wa Mungu, ambacho hicho ndicho shetani alichokuja kuiba. Kwa sababu mahusiano tu aliyoyaiba hayakutosha, kwa sababu mwisho wa siku mahusiano yaliambatana na ule mpango wa Mungu. Kwa hiyo tulipopoteza mahusiano, tukapoteza na mpango wa Mungu. Na ndio maana Yesu Kristo aliporudi alipokuja kukomboa ulimwengu, cha kwanza alikuja kurejesha mahusiano na pia kurejesha ule mpango wa kwanza wa Mungu. Tunauona ule mpango wa kwanza wa Mungu kwenye kitabu cha Mwanzo ile sura ya kwanza mstari wa 26. Maandiko yanasema Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia, na kila chenye kutambaa kitambacho juu ya nchi. Huu ndio ule mpango wa kwanza, kwamba huyu mwanadamu tutakavyomuumba awe ni mwanadamu wa namna gani, asiwe ombaomba, asiwe amepungukiwa. Namba moja. Namba mbili, awe mmiliki na mtawala. Namba tatu, chochote atakachokifanya kiwe ni kwa sura na mfano wetu. Kwa hiyo kuna ile sura na mfano kwa habari ya tabia ya uungu. Kwa hiyo shetani alivyokuja kuiba, aliiba package nzima. Aliiba ile tabia ya uungu ndani yetu. Na ndio maana ukuta shetani anatuwekea hasira, anatuwekea ugomvi, anatuwekea kata tamaa. Yaani ni vitu fulani ambavyo ni nje ya asili ile ya Mungu. Ile tabia ya kiungu ya Mungu ndani yake. Ametuibia upendo, ameiba vitu vingi. Alafu nakuta alipoiba hiyo, akaja akaiba na utawala, kumiliki. Anasema hivi, wakatawale hawa watu, huyu mtu takayemfanya kwa sura na mfano wetu, atawale samaki wa baharini, ndege wa angani na wanyama wa nchi yote pia, na kila chenye kutambaa kinachotambaa juu ya nchi. Yote hiyo ni umiliki, ni utawala, kwamba kisiwepo kitu cha kututawala. Nini maana yake? Maisha unayoishi lazima yawe ya utele, kwamba hamna kitu kinachokutawala. Sasa watu wengi ambao wakigundua hiyo akaingia rohoni, alafu Roho Bwana akawafunulia siri hiyo, wanapoenda kwenye maombi, cha kwanza huwa wanamwambia Bwana Yesu, asante kwa maana umetuletea wokovu, umetuunganisha na mahusiano yaliyopotea kwa Baba, lakini tunaomba uturejeshe na ule mpango wa kwanza kabisa wa Mungu kwetu, uturejeshe. Kuna mafuta yaliibiwa, yale mafuta ya Roho Mtakatifu yanaporejeshwa, unaanza kuona mpango wa kwanza wa Mungu. Kumbuka, mpango wa kwanza wa Mungu unamfanya mtu aishi maisha ya utele, lakini aishi kama Eden hapa duniani. Kwa sababu gani? Kuna namna ya fulani hivi ya kuto kuhangaika wala kutangatanga. Taka twende mbele za Mungu. Mtu mmoja aliyenielewa ana aliyeelewa sauti, twende tukaite mpango wa kwanza wa Mungu upate kurejea kwenye maisha yetu. Twende mbele za Bwana. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai, tunakushukuru kwa neema yako e Bwana. Asante kwa ajili ya urejesho wa ule mpango wako wa kwanza kwenye maisha yetu.
Tunajua kwenye familia yetu tunaishi nje ya mpango wa kwanza. Roho Bwana, chakula tunachokula, mahali tunapolala, kazi tunazozifanya, matunda tuyapatayo kwa kazi tunayoyafanya yako nje ya mpango wa kwanza. Mungu liye hai, tunatumia nguvu nyingi lakini tunapata kidogo. Roho Bwana, tunachokipata ni kwa jasho jingi, si mpango wa kwanza. Mungu liye hai, tunatawala kwa shida na wapo ambao hawatawali kabisa. Baba, ninaomba neema yako ya mpango wa kwanza, yale mafuta ya mpango wa kwanza yakapata kurejea kwa jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Baba, asante kwa maana unarejesha mpango wa kwanza kwenye kazi ya mtoto wako huyu, unarejesha ule mpango wako wa kwanza kwenye biashara ya mtoto wako huyu, unarejesha hali ya kumiliki na kutawala na kutiisha kwenye biashara ya mtoto wako huyu, kwenye kazi za mikono za mtoto wako huyu, unarejesha ile hali ya kumiliki na kutawala na kutiisha kwenye ndoa ya mtoto wako huyu, kwenye mahusiano ya mtoto wako huyu, kwenye afya ya mtoto wako huyu, katika jina la Yesu. Kilichoibiwa kutoka kwenye ule mpango wa kwanza tunakirejesha kwa jina la Yesu. Kilichopotea kwenye ule mpango wa kwanza tunakirejesha kwa jina la Yesu. Roho Mtakatifu, asante kwa maana ule mpango wa kwanza unaurejesha kwa nguvu isiyo ya kawaida, na mafuta yako yakadhihirike. Uthibitisho wa mafuta yako ya mpango wa kwanza ukawe ni leo, mtoto wako anayenisikia akaonekane katika maisha yake ule mpango wa kwanza kwamba umetimilika. Ninaomba Roho wa Bwana umtetee, milango ya fedha ifunguliwe. Natangaza milango ya fedha kurudi katika ule mpango wa kwanza, milango kuwa wazi ya fedha, umiliki ukawe wazi, upatikanaji wa fedha ukawe mwepesi, upatikanaji wa chakula ukawe mwepesi, upatikanaji wa amani, furaha pakawe ni kwa wepesi katika jina la Yesu. Ile kazi ya msalaba iliyorejesha mpango wa kwanza, ile kazi ya msalaba ipige kelele kuachilia mafuta ya mpango wa kwanza katika jina la Yesu. Baba, asante, sifa na heshima ni vyako katika jina la Yesu, amen. Mungu wangu akubariki sana, na nataka ushike sadaka yako nzuri kwa Bwana, umwambie Mungu, sadaka hii ninaomba ile kazi ya msalaba kunirejeshea mpango wa kwanza ikadhihirike kwa nguvu isiyo ya kawaida, na sadaka hii ipige kelele. Itume sadaka yako ipige kelele, na kuhakikishia utaanza kuona vitu vikianza kuflow, utaanza kuona upatikanaji wa fedha unakuwa mwingi, utaanza kuona upatikanaji wake unakuwa mrahisi, utaanza kuona vitu vinakuja unavitawala, utaona hali ya utawala ndani yako. Mungu wangu akubariki sana. Basi utashika sadaka yako na kuiachilia kwenye ile lipa namba ya M-Pesa ambayo ni 57 78 76 0 ama 0713 84 21 23 au 0744 98 25 17. Mungu wangu akubariki na uwe na siku njema. Amen.